Asante sana kiongozi.
Karibu sana kiongozi, nimeshaanza kurekodi mkutano, unaweza ukaendelea na somo.
Asante sana. Kwanza ninawasalimu wote kwa jina la Forsage. Na nimshukuru Mungu kuweza kunipa kibali siku ya leo kuweza kushirikishana baadhi ya taarifa au knowledges ambazo kwazo ukizitumia vizuri zitakwenda kuleta matokeo makubwa sana katika biashara yetu. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wenzangu ambao wametangulia kuongea. Jumatatu tulikuwa na kiongozi Juma, aliwasilisha vizuri sana. Jumanne kiongozi wangu Makiao, na jana kiongozi Ben wameweza kuwasilisha taarifa muhimu sana ambazo wewe na mimi tukizitumia kwa uaminifu ni lazima zilete matokeo makubwa sana. Na jana kiongozi Beni aliongelea kitu muhimu sana katika biashara yetu, na sio tu katika biashara yetu, katika maisha ya mwanadamu. Aliongelea kuhusu ndoto, aliongelea kuhusu picha ulionayo ambayo unatamani uitimize ili kuweza kuleta furaha katika maisha yako, lakini pia katika maisha ya familia yako na ndugu zako na jamii inayokuzunguka. Na aliongelea tabia mbalimbali za ndoto na jinsi ya kuweza kuzifanikisha. Sasa wataalamu wengi na waliofanikiwa wengi, na katika nyaraka mbalimbali ambazo zimezipitia, wanatuambia kwamba kuna nguzo mbalimbali ambazo wao walizitumia na walizitumia kwa uaminifu na zikawapa matokeo makubwa sana. Ukimwongelea leo Robert Kiyosaki na matajiri wengine wengi watakueleza kwamba kuna nguzo ambazo wao waligundua kwamba kwa hizo nguzo kuna mafanikio, na walipozitumia kweli ziliwaletea mafanikio makubwa sana. So mojawapo ya nguzo jana kiongozi Beni amefafanua vizuri sana, lakini kuwa na ndoto tu peke yake hakuwezi kufanikisha, hakuwezi kuhakikishia mafanikio kama hiki ambacho nataka kushirikisha siku ya leo hutakifanyia kazi. Unaweza ukawa na ndoto nyingi sana, ukawa unaongea mandoto makubwa makubwa sana, lakini pasipo kushirikisha hiki kitu ambacho nakufundisha siku ya leo na kikafanyiwa kazi kwa 100%, basi hizo ndoto zitabaki kuwa ni wishes, na mwisho wa siku utabaki unaanza kulalamika na kulaumu watu, lakini kumbe kuna jambo mahala fulani wewe kufanyia kazi. Na ndio maana tunaambiwa dunia ya leo watu wote wanatamani mafanikio, watu wote, mimi, wewe na wengine wengi, midomoni mwao wanaongelea kuhusu mafanikio, wanaongelea kupata majumba makubwa, wanaongelea kufanya mambo makubwa sana. Lakini jiulize kwamba mpaka leo ni 2% tu ya watu dunia nzima ndio wamefanikiwa. Kwa nini? Kuna mahala wenzetu walituzidi. Mojawapo hao wenzetu walikuwa makini sana kuoanisha ndoto walizonazo na uwajibikaji, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapacha, vinaenda pamoja. Kwa hiyo ni kusii sana katika maandalizi ya leo niliyofanya, sitafanya sharing kwenye screen, lakini hapo ulipo na kushauri uwe na peni na notebook. Utachukua au utajoti vile vitu vya msingi nitakavyovisema au tutakavyoshirikishana, na nikuhakikishie ukienda kuvifanyia kazi kuanzia usiku wa leo utaanza kuona matokeo makubwa sana katika biashara yako. Na kwa maana hiyo, naomba nianze sasa kwa kuweza kuelezea tunaposema uwajibikaji maana yake nini, na kwa lugha ya Kiingereza inaitwa commitment. Uwajibikaji maana yake nini? Uwajibikaji maana yake ni kufanya maamuzi na kuyasimamia kidete pasipo kujali vikwazo au vipingamizi vyovyote. Hiyo ndio maana ya uwajibikaji, ni kufanya maamuzi na kuyasimamia bila kujali vikwazo au vipingamizi vyote vile ambavyo unakutana navyo. Sasa kabla sijaendelea mbele, nikujulishe tu hapo, nimesema kwamba commitment ni uwajibikaji ni kufanya maamuzi. Tuliomo kwenye call ya leo wote tumefanya maamuzi. Tumefanya maamuzi ya kuanza hii biashara vizuri sana, na wengine pia bado hawajaanza biashara, lakini wapo kwenye call wamefanya maamuzi ya kuweza kushiriki katika meeting ya leo au katika training ya leo vizuri sana. Nikuhakikishie, unaweza ukawa au ninaweza nikawa nilifanya maamuzi ya kuanza biashara, lakini bado sijafanya maamuzi ya kufanya biashara. Inaweza nikawa nimefanya maamuzi ya kuanza biashara vizuri kabisa, lakini bado sijafanya maamuzi ya kufanya biashara na kusimamia hayo maamuzi ya kufanya biashara nilionayo mkononi mwangu kwa sababu bila kujali vikwazo au vipingamizi vyovyote. Lakini vile vile kwa wale ambao wana Kiswahili bado kinawapiga chenga, naomba nikufafanulie commitment kwa Kiingereza inamaanisha nini. Commitment means making a decision and sticking to it no matter what. Hiyo ndio definition ya kwa Kiingereza. Commitment means making a decision and sticking to it no matter what. Sasa ukipata hiyo connection utaweza kuelewa kwamba kumbe utimizwaji wa ndoto zangu, utimizwaji wa ndoto zangu hauwezi ukatimizwa kama nguzo hii ya uwajibikaji sijaivaa sawa sawa, kama nguzo hii ya uwajibikaji siitimizi sawa sawa. Kwa maneno mengine, nisipowajibika sitatengeneza pesa. Nisipowajibika sitaweza kutimiza ndoto zangu. No commitment, no money. No commitment, no dream achievement. Kwa hiyo vitu vili vinaenda pamoja, vinaenda pamoja. Uwezo ukasema nina ndoto, kwa hiyo ngoja nilale. Sasa ndoto ninazo, nina burning desire, yaani nina burning desire inaniuma mimi mama yangu kule, alafu ufanye uwajibikaji, itabaki ni wish. Tuchukulie mfano wa ndoto, nataka upate connection hapo. Tuchukulie mfano wa ndoto zako zipo kama nyota angani, na ili uweze kuzifikia zile nyota itakubidi wewe uruke ili ukazifikia zile nyota. Lakini vile vile huwezi kuruka kama una mabawa. Sasa kupata hiyo connection, tukirudi katika somo letu la uwajibikaji, ni kwamba Ninaweza nikawa na dreams nyingi sana na ni nzuri sana, lakini nisipokuwa na mabawa ya kuweza kunisaidia kuruka ili kuziweka katika uhalisia hizo ndoto ambazo hapo nimezitoa mfano kwamba zipo kama nyota zinaelea angani, basi nijue kabisa kwamba sitaweza kufanikiwa. Na hayo mabawa yapo katika uwajibikaji, yapo ndani ya uwajibikaji. Hayo mabawa ni yapi? Bawa la kwanza ambalo kila kiongozi aliyomo ndani ya call hii natamani alijue na alichukulie katika uzito mkubwa sana ni majukumu. Hilo ni bawa la kwanza ambalo kilitekeleza kwa uaminifu, nikilitekeleza kwa uaminifu, kwa uchungu mkubwa, ni lazima nitaruka kwenda kuchukua zile nyota zangu ambazo ni ndoto zangu ambazo natamani kuzitimiza katika maisha yangu. Majukumu. Kwa hiyo katika biashara yetu majukumu yetu ni yapi? Kwa sababu ili tuweze kuruka, kuweza kuzichukua hizo ndoto ambazo zipo katika mfumo wa imagination, zipo katika mfumo wa picha. Maono manake ni picha unayo. Nataka niwe na kituo cha yatima, hiyo ni picha. Kitakuwa hivi na hivi na hivi, hiyo ni picha ulionayo. Lakini ili uifikie ni lazima uwepo na uwajibikaji. Na tumesema mojawapo ya mabawa ambayo inabidi uwe nayo ili kuweza kufanikisha hiyo picha ulionayo ni majukumu. Sasa hapo nisikilize kwa makini sana. Mimi Kifaru nilipoanza hii biashara, maana nilifanya maamuzi ya kuanza hii biashara, lakini pia nilifanya maamuzi ya kuifanya hii biashara. Bawa langu la kwanza ambalo ni majukumu, jukumu langu la kwanza ilikuwa ni lazima kuwakaribisha watu katika biashara yangu. Invitation. Yaani kwa lugha nyingine, chukulia mfano umefungua duka kubwa sana Kariakoo, halafu unalifunga. Will you make money? Chukulia mfano umenunua bodaboda mpya, alafu umeifungia ndani. Hiyo bodaboda itakuwa ni biashara? Sio biashara. Kwa hiyo jukumu la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni kuwakaribisha watu waweze kujua kwamba mimi Kifaru ninamiliki Forsage, na ndani ya Forsage kuna vyanzo 24 vya mapato. X3 vyanzo 12, X4 vyanzo 12, total vyanzo 24 vya mapato, vyote vinanilipa. Nisipowakaribisha watu na kuwaelezea nilichonacho mkononi, hawataweza kujua. Hilo ni jukumu la kwanza. Na mimi siku ya leo upo kwenye hii call sio kwa nguvu zako, bali ni Mwenyezi Mungu anaendelea kuona uchungu wako wa kutaka kutimiza ndoto zako, na hivi leo upo kwenye hii call. Kwa hiyo bawa la kwanza tunasema ni majukumu, lakini majukumu ya kwanza ambayo mimi niyafanye mimi Kifaru ni kuwakaribisha watu katika biashara. Jukumu la pili ni kuwasilisha hii biashara kwa watu, ni kufanya presentation kwa watu. Nisipowajulisha hawawezi kujua mimi nina nini cha thamani katika mikono yangu. Kwa hiyo lazima nifanye uwasilishaji kwa watu wapya ili waweze kujua kwamba nina biashara ambayo ina thamani mikononi mwangu. Katika kipengele hiki naomba nikuibie siri moja. Wataalamu wanasema mafanikio ya presentation unazozifanya kwa maana ya success rate yake mara nyingi huwa ni robo ya presentations au uwasilishaji ulioufanya. Kwa lugha nyingine, Nikiwa nimefanya presentation 100 kwa wiki au kwa mwezi, maana yake success rate yangu katika watu wa 100 ni robo. Kwa hiyo ninatarajia nitafunga sign up 25. Nikiwa nimefanya presentation ya 50 kwa wiki au kwa mwezi, maana yake success rate, kiwango cha mafanikio katika watu hawa, maana yake ni robo yake. Kwa hiyo almost ninatarajia nitaunganisha watu 12.5. Kwa hiyo 12 mpaka 13 wataanza, hawa wataanza bila kuhoji. Nikifanya presentation 25 kwa wiki au kwa mwezi, maana yake success rate yake hapo ni robo yake. Hii ni proved, hii imethibitishwa na wataalamu. Kwa hiyo nitarajie kwamba nitaweza kupata sign up 4 nikizifanya kwa wiki, maana yake sign up 4 kwa wiki. Nikizifanya kwa mwezi, maana yake ni sign up 4 kwa mwezi. Nikifanya presentation 12 let's say kwa wiki au kwa mwezi, maana yake nitarajie kwamba success rate yake ya 12 maana yake ni robo, kwa hiyo maana yake ni 2.5. So either kama nilifanya kwa wiki, maana yake nitarajie kwamba nitapata sign up 2 au 3 kwa wiki, au nikizifanya kwa mwezi, maana yake nitarajie kwamba nitapata sign up 2 mpaka 3 kwa mwezi. Mwisho, maana yake inawezekana mimi najiulizaga mimi mwenyewe kwamba sasa wiki inapita sina sign up, wiki inapita sina sign up. Nikifanya presentation 5 kwa wiki au kwa mwezi, tafuta success rate yake hapo ni ngapi? Robo yake, maana yake ni 0.000. Wewe sipaswi kushangaa kwamba kwa nini mimi katika wiki nzima inapita sijaunganisha watu katika biashara yangu. Kwa hiyo hiyo ni jukumu la pili la msingi sana, kufanya uwasilishaji wa biashara kwa watu. Tusipofanya uwasilishaji, wao hawajui, na watujuaje bila kufanya uwasilishaji? Hilo ni jukumu la pili. Jukumu la tatu ni kufanya ufuatiliaji kwa wale watu ambao tumewashirikisha biashara. Kumbuka kwamba mtu unapomshirikisha biashara anakuwa bado hajaelewa vizuri, kwa hiyo anakuwa na maswali. Sasa maswali yakiibuka akiwa nyumbani, maswali yakiibuka akiwa kwenye genge ambalo ndo amezoea kila siku, ndo hilo ndo mfumo wake wa maisha, atauliza wale watu ambao kwao hawana knowledge ya hicho kitu. Unatarajia watamjibu nini? Lakini wewe ukimfanyia presentation mtu wako na ndani ya saa 24 ukaweza kumjulia hali, na mwisho unapomjulia hali ataweza kutoa yake ya moyoni. Ana wasiwasi, hebu nieleze blockchain wewe una maana gani? Mimi bado hii blockchain sielewi vizuri. Unaponiambia cryptocurrency ni asset, wewe una maana gani? Atakuuliza wewe. Sasa kwa sababu wewe unajua, utamfafanulia vizuri, na huyu mtu ataondoa zile doubts, ataondoa ile mashaka alionayo, na hivi kuweza kuchukua maamuzi ya kufanya biashara. Hilo ni jukumu la tatu. Lakini katika bao hilo la majukumu kuna jukumu lingine ambalo ni la nne, ni la kuunganisha watu kwa maana ya sign-ups. Nimeshalifafanua kwenye presentation. Kwa lugha nyingine, hii biashara yetu ukiangalia kwa umakini sana, X3 na X4. X3 ni direct working, ni mimi I have to work. X4 teamwork, very good. Lakini kumbuka zinafanya kazi kama timu. Nikimsajili mtu wangu ni lazima nitamsajili kwenye X3 na kwenye X4 at the same time. Kwa hiyo manake jukumu lingine ambalo ni la msingi sana ambalo mimi na wewe vitu lifanyie kazi kwa umakini sana katika uwajibikaji wetu ni kuhakikisha tunaunganisha watu katika biashara. Jukumu lingine katika bawa hilo hilo la majukumu ni pamoja na kuongeza idadi ya watu. Kuongeza idadi ya watu. Kwa lugha nyingine, Kila mfanyabiashara aliye makini katika biashara hii ni lazima ana database yake. Anapaswa kuwa na database yake. Mimi ninapaswa kuwa na database yangu, database ya watu wangu, database ya watu ambao wameanza biashara, database ya watu ambao natarajia kuwashirikia biashara. Na ndio hapo sasa sitakuwa na ukomo wa presentations. Kwa nini tunakoma kuwa na presentation? Kwa sababu hatuongezi watu wapya katika database zetu au katika orodha zetu za watu wetu wa kuwapa mawasilisho. Kwa hili jukumu nalo ni la msingi sana, kwa sababu unapofanya uwasilishaji, ndani ya uwasilishaji humo humo utakuja kumpata kiongozi mahiri kama Goodluck. Ndani ya uwasilishaji humo humo utakuja kumpata kiongozi mahiri kama Mr. Joseph. Ndani ya uwasilishaji wako huo huo, katika watu wapya ambao unaendelea kuwaingiza au kuwaorodhesha katika system yako, utakuja kupata mama mapesa kama Madam Eva. Utakuja kumpata kiongozi mahiri kama Mr. Moleka Makiao. Wapo katika hiyo orodha mpya ya watu wako. Na kwa maana hiyo, unapotengeneza orodha mpya ya watu wako, maana yake unajihakikishia mwendelezo wa biashara yako. Umewahi kujiuliza kwamba kwa nini kuna siku inafika inapita una presentation? Kwa sababu kipengele kinapwaya hiki. Kipengele cha kuongeza watu wapya kila siku. Na ndio maana ya commitment. Kila siku. Kila siku. Lakini jukumu lingine katika bawa hili la kwanza ni pamoja na kuwafundisha watu wako. Training. Mtu huyu anapoanza biashara anakuwa tayari amebeba ndoto zake. Somo la jana, ana ndoto. Na anapokuja katika biashara hii anakuwa amejisubmit kwako. Yaani wewe umebeba hatima yake. Sasa kama umebeba hatima yake, maana yake kunakuwa hakuna mantiki ya mtu huyu kumsajili na mwisho wa siku ukamwacha haelewi nini cha kufanya. Hiyo ni dhambi. Dhambi kubwa sana. Mtu huyu ameanza biashara kwa kukuamini wewe. Mtu huyu ameanza biashara kwa sababu umempa commitment kwamba utafanya naye kazi kwa teamwork. Kwa hiyo jukumu la kumfundisha ili aelewe utamu uliopo kwenye biashara ni lako, usilikwepe. Ni lako. Na ndio commitment. Huo ndio uwajibikaji. Jukumu la kumfafanulia biashara kwa kina, aielewe Forsage kwa kina, aelewe wallet yake inabeba, aelewe umuhimu wa wale maneno 12, aelewe shughuli zote za biashara. Jukumu hilo unalo wewe, kiongozi wake ambao umemuunganisha kwenye biashara. Ukipuuza hili jukumu, nikipuuza hili jukumu, nimeua biashara yako. One day kuna mtu alifanya training katika biashara yetu. Sikumbuki ni nani. Alisema kwamba asset yangu ya kwanza ni hao watu ambao nimewaunganisha kwenye biashara. Kwa lugha nyingine, unaanzeje kudandia watu wengine? Sio mbaya kudandia watu wengine, lakini hao ulionao bado hujawatengeneza. Hao ulionao bado hawajui nini cha kufanya. Kama hao ulionao bado handling yake imekuwa au kuwajibika kwao imekuwa shida. What about wale ambao unaendelea kuwaongeza? Mwisho wa siku kitakachotengenezwa pale ni genge la watu ambao hawajui nini cha kufanya. Mwisho wa siku hakuna mafanikio. Mwisho wa siku frustration zinaingia. Kwa hiyo hili somo, hii bawa, hii jukumu la training usiku wa leo, kila mmoja alibebe kwa uzito mkubwa, kwa sababu nalo lipo katika uwajibikaji. Lipo katika uwajibikaji. Training ya watu wetu. Kwa maana nyingine ni lazima tufanye udurufu. Yaani mimi kifaru ni durufu vifaru wengi. Mr. Goodluck ameshatudurufu sisi.
Mr. Moreka kiongozi wangu ambaye aliniunganisha kwenye biashara ashanidurufu, yaani mimi pia nikamoreka. Kwa hiyo lazima tufanye udurufuji, tudurufu viongozi wengi, sio kwa kuongea maneno mengi alafu bado wapo pale pale, kwa kuwafundisha wajue hii biashara, wajue thamani ya biashara walionayo mikononi mwao, na wajue kwamba ndoto zao zinaweza kutimizwa hapo bila kuhangaika. Kwa nini watu wanayumba yumba? Kwa sababu bado hawajapata maono, hawajapata vision, hawajapata kwamba walichonacho ni kitu cha thamani sana mikononi mwao. Kwa hiyo wewe na mimi leo tunapopata hii baraka ya training ya leo, hebu kila mmoja aingie ndani yake, uone katika genealogy yako, katika timu yako, je, watu wako wanafanana na wewe? Ukiwaangalia kwenye uso wao wanafanana na wewe? Au ukiwa maybe tayari mlisha hata mawasiliano hayapo. Hiyo ni challenge. Nakuachia kama challenge usiku wa leo. Ibebe kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya mafanikio, hakuna kitu kingine. Tupo hapa tunatengeneza pesa, tunataka pesa. Wataalamu wanasema pesa ni sabuni ya roho. Kwa hiyo hilo ni bawa la kwanza. Bawa la pili ni muda. Muda, ili niweze kufikia zile ndoto, zile nyota ambazo zipo kule juu. Jukumu la kwanza ni yale majukumu mbalimbali, lakini bawa la pili ni muda. Mimi Kifaru nikiwa ninawaza kujenga ile ghorofa ya shule, nikiwa ninawaza kujenga kituo cha yatima ili nao wapokee baraka duniani hapa, kwa sababu hawakuweza kupata baraka kutoka kwa wazazi wao. Nimetenga muda kiasi gani kwenye biashara yangu? Hiyo ni challenge. Lakini pia muda uliotenga unategemea na ukubwa wa ndoto zako. Inawezekana upo hapa au mimi nipo hapa, lengo langu ni kupata baskeli ya gia. Kwa hiyo ina maana kwamba hata nikifanya presentation moja kwa mwaka au mbili kwa mwaka au nikiweka muda, yaani nikiweka muda mchache nitakuja kupata tu baskeli, kwa sababu sign up mbili tayari hiyo baskeli ya gia nimeshaipata. Lakini kwenye kichwa changu na burning desire nilionayo moyoni mwangu inaniambia kwamba ni lazima nijenge kituo cha yatima ili nao wafurahie maisha. Lazima niwe na shule, na ndani ya shule pia yatima waweze kusoma bure. Sipaswi kulala. Ninapaswa kuweka muda wa kutosha katika biashara hii, katika biashara yangu, ili hii ndoto iweze kutimia. Ni challenge kwako na mimi leo tunapofundishwa uwajibikaji. Je, ni kweli tumecommit muda wa kutosha katika biashara yetu? Wataalamu wanasema angalau kama umebanwa sana, basi jitahidi masaa 4 kila siku uendane na biashara yako. Lakini kama wewe tayari umeamua kuwa free kama kifaru, maana yake 12 mimi nikiamka ni forsage, yani na mdomo unawaza forsage. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya picha nilionayo ambayo kila siku naiona mbele yangu. So inanifanya nisilale. Kwa hiyo haya mabawa mawili ni muhimu sana kuyafanyia kazi, na ndiyo yanabeba dhana nzima ya uwajibikaji. Lakini na kitu kingine ambacho natamani ukielewe vizuri sana, tunaposema commitment au uwajibikaji, kuna aina ngapi za uwajibikaji? Hapa leo nitakutolea aina mbili za uwajibikaji ambazo ziko very smart. Aina ya kwanza ya uwajibikaji ni mimi kuwajibika kwenye biashara yangu, ni commitment to my business. Commitment to my business. Awali nilisema yawezekana watu wengi tulifanya maamuzi, hata mimi nikiwemo, Nilifanya maamuzi ya kuanza biashara, lakini sikufanya maamuzi ya kufanya biashara. Ni vitu viwili tofauti. Nilifanya maamuzi ya kuanza biashara, lakini nilipokuwa ndani ya biashara sikufanya maamuzi ya kufanya biashara. Kwa hiyo aina ya kwanza ya commitment ni commitment to your business, ni uwajibikaji kwenye biashara yako. Na nikupe dokezo hili, uwajibikaji kwenye biashara yako unabebwa na kitu kikubwa sana ambacho kinaitwa planning, mpango kazi. Mpango kazi. Tumesema ndoto ni picha ulionayo ya kuitimiza. Njia ya kwenda kwenye hiyo picha, kwenye hilo lengo mahususi ni planning. So planning ndio itaainisha majukumu madogo madogo, na hayo madogo madogo yatakuwa yanakuwa, na mwisho wa siku utafikia ile picha kubwa ulionayo, na ndipo utakapofurahia sana maisha yako. Planning, inabidi leo hii ufanye planning ya kila siku. Kila siku unataka ufanye presentation ngapi? Kila siku unataka ufanye uwasilishaji wa biashara yako kwa watu wangapi? Waandike kabisa, mimi leo nitafanya presentation ya watu 10. Leo nitaongeza watu wapya 20. Andikia. Wiki hii nitakuwa na sign up 5. Andikia na ziwe zina macho. Wiki hii nitafanya training ya Forsage, nataka nielewe hii application vizuri ili nikiulizwa maswali nisimange mange huko mitaani. Planning ni swala la kujiuliza siku ya leo, katika usiku wa leo mzuri sana. Are we planning? Daily planning, planning za kila siku, planning za wiki, planning za mwezi, planning za miezi 6 ijayo, planning za mwaka ujao, planning za miaka 5 ijayo. Una picha gani miaka 5 ijayo? Una picha gani? Who are you in 5 years to come? But also, who are you in 1 month to come? Who are you in 1 week to come? Who are you in 6 months to come? Wewe ni nani? Planning. Kwa hiyo ndani ya planning ndipo uwajibikaji wako kwenye hii biashara, ndipo utafanya yale majukumu mbalimbali. Utafanya presentation bila kusukumwa na mtu yoyote, sasa ni biashara yako. Utatambulisha watu wapya, utakaribisha watu wapya kwenye biashara yako kwa sababu unapenda. Yaani ni mchakato wenyewe unaupenda. Unaupenda kutoka moyoni. Kwa hiyo kukaribisha watu, yani unajisikia raha. Utafanya training ya watu wako bila kujali excuse. Mtu yuko Tegeta utamfuata. Mara mwisho nilikuwa Morogoro, kwa sababu kuna watu wameanza biashara kule. Wamebeba ndoto zao, tumebeba sisi. Ninalaleje hapa nyumbani wakati kuna vijana kule huko Morogoro wanasubiri tuweze kuwafundisha waweze kuelewa biashara na wenyewe watimize ndoto zao ili familia zao zipokee baraka. Planning. Kwa hiyo commitment to the business. Watu wako wanajua kutengeneza wallet, sio tu kwa kutumia training ambayo anafundisha kiongozi wetu Eva siku ya Jumanne, lakini wewe kama wewe sasa, mimi kama mimi, je, nimechukua jukumu pia kuweza kupitia kiongozi wangu mmoja baada ya mwingine na kuhakiki kwamba mtu anajua kusajili wallet, anajua kuifungua wallet yake, anajua kutuma pesa na kupokea pesa, anajua kumsajili mtu mpya, na anajua kwamba haya maneno yana thamani kubwa sana. Jana juzi kiongozi wetu Goodluck, wakati anafundisha training ya saa 6 mchana, alitoa ushuhuda kubwa kwamba kuna mtu amepoteza billions of money akiwa kwenye Bitcoin. Hakuelewa umuhimu wa yale maneno 12 aliyokuwa nayo. Aliyachukulia simple, maybe alinunua Bitcoin ikiwa katika vile gharama vya dola ya 0.00001, maybe alinunua kipindi hicho.
Anakuja kuzinduka sasa Bitcoin moja ni gharama zile pale. Halafu hiyo maneno yake kasha yatupa kwenye damu. Mimi kama kiongozi katika genealogy yangu, katika database yangu, watu wangu wanajua umuhimu wa ile maneno na kwamba wayatunze kama wanavyotunza hati zao za nyumba, kama wanavyotunza zile rasilimali zao za msingi, wanajua hivyo. Ni jukumu langu mimi. Nikiona watu wangu hawaelewi maana yale maneno, hawaelewi umuhimu wa yale maneno, maana yake mimi sijafanya kazi sawa sawa kueleza umuhimu wa yale maneno. Hiyo ni maana ya kwanza, maana ya kwanza ya uwajibikaji au aina ya kwanza ya uwajibikaji. Uwajibikaji kwenye nini? Kwenye biashara yako. Na kwenye biashara yetu pia kuna hii Achievers International. Kuna programu ambazo zimetengenezwa generally zikiwa zimebeba maono ya pamoja. Sasa kama wewe na mimi ni tumo ndani ya hiyo International Achievers International, manake ni lazima hayo majukumu, manake lazima hayo majukumu ambayo yameainishwa ndani ya International Achievers ni yaelewe, ni yavae, ni yabebe, ni yafanyie kazi ili yalete matunda katika Achievers International. Hiyo ni aina ya kwanza ya commitment. Aina ya pili ya commitment ni uwajibikaji kwa mimi mwenyewe, uwajibikaji kwa maendeleo yangu mimi binafsi. Kwa Kiingereza tunasema commitment to personal growth. Uwajibikaji kwa makuzi yangu binafsi kuhusu hii biashara niliyonayo. Na hapo utaona sasa kama mimi ndio kiongozi katika jenolojia yangu, hili somo la uwajibikaji wa mimi mwenyewe katika makuzi yangu mimi kwa biashara yangu, nikilivaa vizuri na nikalielewa umuhimu wake, siwezi kukosa Zoom. Na kwa maana hiyo mimi nitakuwa chachu ya kuhamasisha watu wangu katika timu yangu na katika timu nyingine kwamba Jumatatu inapogonga kengele ya saa 3 wawe ndani ya Zoom. Kwa sababu kupitia zile training mimi binafsi ninakuwa Jumatatu wakati kiongozi Juma anafundisha, mimi kuna kitu nilikiongeza kikubwa sana. Niliweza kupata tofauti kubwa sana kati ya blockchain au kati ya internet ambayo inaitwa information of technology na information of technology of value, information of value. Je, nisingeingia kwenye hiyo training ningeweza kuelewa haya? Singeweza kuelewa. Siku moja kiongozi Joseph Minja alikuwa anafanya training mchana, nikawa kwenye hiyo training nilipata maana nzuri sana ya fedha na pesa, nzuri sana. Mimi nikasema, nikabaki nacheka, yaani nafurahia moyoni kwamba sasa leo nimeelewa. Kumbe ndio maana hata hapa Tanzania tuna waziri wa fedha, sio waziri wa pesa. Kwa hiyo commitment kwa wewe mwenyewe unabidi ukue every day, every day, every single day ambayo Mungu amekupa pumzi, hakikisha unakuwa kwa kuielewa biashara yako. Na kumbuka kwamba jamii tulionayo wana maswali mengi zaidi kuliko kuelewa. Utawezaje kufafanua maswali hayo ambayo ni mengi zaidi ambayo watakuuliza kama hiyo biashara bado hujaivaa, kama hiyo biashara bado huijui? Na kumbuka kwamba mtu anasaini anapoona your inner heart, yani moyo huo unaongea. Kuna kuongea, mtu anapoongea, unapofanya presentation, ni wape ushuhuda. Mara nyingi yule prospect anakuangalia usoni, anaangalia usoni, anafananisha na lips zinavyocheza, anaona kabisa connection kati ya uso na lips na moyo hakuna. But Ukiwa umeweza ukajitrain, ukafanya training, ukawa kila siku wewe Jumatatu upo unapata blockchain kwa ndani, Jumanne Forsage kwa ndani, na jinsi inavyofanya kazi na jinsi inavyokulipa. Kwa sababu zile ni fedha inavyokulipa. Jumatano program ambayo tutapangiwa na Achievement, kama jana tumeanza somo la ndoto, umeweza kuelewa kwamba je, hapo ulipo una ndoto? Je, una compelling reason ya kufanya biashara? Kwa sababu kama unayo utalala. Kile kitanda ulichonacho kitakuwa cha moto, kwa sababu ile picha itakuwa inakuja kila wakati. Kama ni mama yako aliyekusomesha mpaka anabeba kuni ili usome, alafu leo bado anaishi maisha magumu na wewe bado hujatoboa, na leo Mungu amekupa hii biashara na picha ya mama yako bado inakutesa, hakika utalala. One day nilikuwa nafuatilia huyu anaitwa Ronaldinho, mchezaji mkubwa sana huyu. Baba yake ndio alikuwa anampa courage ya kufanya mazoezi, na alikuwa anamwambia pia acheze kwenye uwanja pekupeku. Na Ronaldinho compelling reason yake kubwa ilikuwa kwamba baba yake aweze kufaidi matunda yeye atakapokuwa mchezaji bora sana. Bahati mbaya sana, kabla yeye hajawa mchezaji maarufu na kuanza kupokea malipo ya kutosha kama anayopokea sasa, baba yake alifariki. Ukimfuatia Ronaldinho every day ni kama anaumia moyoni kwamba nilitamani sana baba yangu awepo afaidi haya matunda ambayo leo nayapata. That was the compelling reason of Ronaldinho, kwamba niwe mchezaji bora ili baba yangu afaidi matunda. Nikuhakikishie, kama una compelling reason utalala. Kama una compelling reason ambayo jana Mr. Goodluck pia ameisema mwanzoni kwamba ni burning desire iko ndani yako, burning desire inakuchoma, utalala, utakuwa na excuse. That's why unaona viongozi wetu hawa sometimes wakati mwingine Goodluck anaumwa kabisa, kabisa anaumwa, lakini utamwona kwenye Zoom ana compelling reason. Kwa hiyo hilo la makuzi binafsi, naomba everybody siku ya leo, kwa kuwa umepata kibali cha kuwa kwenye call hii, tulifanyie kazi, kwa sababu ukiwa uko very smart ndipo utakapo duplicate kwa watu wako. Sasa utaduplicate nini? Yaani utaambukiza nini kwa watu wako kama wewe bado huna kitu? Ndio mtaweza kukutana pale, watu wako wanakuja na stori za huko mitaani na wewe umeingia line. Kwa sababu gani? Hakuna energy inayotoka ndani yako ili waambukizwe wale watu. Kwa sababu gani? Hakuna personal commitment to personal growth katika biashara yako. Kwa hiyo haya mambo ambayo nimeweza kuwashirikisheni au tumeweza kushirikishana siku ya leo ni muhimu sana kuyafanyia kazi. Ndoto pasipo commitment ni sawa na hakuna, vinaenda pamoja. Na wakati watu wengine wanasema kwamba ndoto zipo kama mafuta kwenye gari, lakini vile vile hiyo gari isipokuwa na dereva ambaye hajui anakoelekea na kufanya majukumu yake ya kwenye ile gari, kukagua zile nini kableta, kutekenya zile funguo na baadaye kuitest gari, je, itafika huko anakoenda? Asipofanya hiyo gari haiwezi kwenda kokote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana nyote ambao mmeweza kuwepo kwenye hii call. Niwashukuru sana pia viongozi wangu Mr. Goodluck kwa kuweza kunipa nafasi kwa mara ya kwanza leo nimeweza kuongea haya ambayo kwa kibali cha Mwenyezi Mungu nimeweza kuyaongea. Kiongozi wangu ambaye always lazima call kwa njia ya Zoom ananipa maono makubwa sana, kiongozi Eva, kiongozi Moreka, every day hata usiku Kifaru, umelala hujalala, ananitest tu, mimi naambia niko macho, na viongozi wengine wote niwashukuru sana. Lakini kwa wale ambao ni wageni ambao wamehudhuria hii call na maybe walianza toka Jumatatu wapo, nikuhakikishie, fanya maamuzi ya kuanza hii biashara, kwa sababu leo ni ya kwako, iko mikononi mwako. Jana sio ya kwako, na una haja ya kuregret about jana, kwa sababu muda ulionao ni sasa, kesho sio ya kwako. Kwa hiyo fanya maamuzi sasa.
Ili kwa maamuzi yako wewe huwezi kujua kwamba kuna watu wangapi kwa mitaani wamekaa wanalia njaa. Huwezi kujua kupitia wewe Mungu anataka kutume ukamguse nani na nani na nani. Unapochelewa unachelewesha ndoto za watu wengine. Kwa hiyo nikushukuru sana kiongozi, good luck. Naomba niweze kurejesha kijiti kwako na asanteni sana.
Kiongozi Wolfram Kifaru, naomba nikuulize, yani kazi yako binafsi, yani wewe, yani mbali na hii umefanya kazi gani?
Kazi. Basi mimi nimekuwa ni mwalimu.
Basi yani naweza nikasema ualimu ni, yani naweza nikasema ualimu labda ni noble business. Yani wewe wafuatilieni watu wote ambao ni walimu, kuna kitu wanacho ambacho watu wengine hawana, na unaweza ukasoma hizo comments ambazo watu wameandika, ni comments nyingi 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 sana ambazo zipo kwa kweli. Kifaru, yani nasikitika sana kwamba kwa nini watu kama nyie akina Beni na wengine wengi sana ambao wapo huku kimya, yani tulikuwa hatuwaoni, tulikuwa hatujui, lakini siku zote wanasema usilolijua halipo. Yani ukiwa hujui kitu kinakuwa hakipo, ila ukijua alafu sasa inabidi ufanye kazi. Mimi sasa nimetambua, yani nimetambua na naweza nikakiri mbele za watu, yani kwa unyenyekevu mkubwa. Yani unajua kuna niliambiwa siku moja kwamba ukiwa mnyenyekevu Mungu anakuinua juu, alafu anakuacha huko huko juu. Ukiwa na kiburi, ukiwa juu unaangushwa chini. Mimi nasema leo mbele za watu kwamba yani nimeanza upya. Yani nimefuta kila kitu na empty cup, yani nimeanza upya, yani nimeanza moja kufanya biashara professionally. Kwa sababu hapa kuna watu ambao ni maprofessional. Mimi binafsi nimeanza upya. Yani nilikuwa nafanya tu, yani nilikuwa nafanya ovyo ovyo. Yani nimegundua nina madownline wenye yani madownline wa nguvu mno wa kuweza kunipa mimi utajiri mkubwa, lakini kwa sababu somo la uwajibikaji sikuwahi kulijua, ndio maana na focus na mambo mengi, mambo makubwa, lakini hawa madownline wangu mimi mbona sifanyi hicho kitu alichosema Kifaru? Okay, hata kama tumeanzisha labda project labda 100 days of transformation, je, ina misingi? Yani we ndugu, we ni good luck au na akina Eva na akina nani? Je, hiki kitu kina misingi kweli? Kiko quality? Kuna burning desire nyuma ya hiki kitu? Kuna uwajibikaji? Kuna mabawa ya kuweza kufikia ndoto ambayo mmeiweka huko pale kwenye mabawa? Ndio maana anachosema mimi niko shuleni na kila kitu alichokiandika kiongozi Kifaru amekiongea, nimekiandika chote. Kesho mtu akiniambia nifundishe kitu nitakifundisha, lakini swala sio kukifundisha, nitaenda kukifanyia kazi. Mimi binafsi naenda kukifanyia kazi, na mtu yote ambao ni downline wangu atakuja kuona haya mafundisho niliyoyafanya, atakuja kuniona. Na kikubwa sana, ndoto ya jana, burning desire, ikiwa moyoni, ukiifanya Forsage ukaiunganisha na burning desire, hautakimbia. Ukienda ukawatafuta watu, ukajua burning desire zao, ukawapelekea Forsage, wataiunganisha Forsage na moyo na watafanya kazi. Ila ukienda kukamata vijana tu ukawatia kwenye Forsage, baada ya siku 5, siku ngapi, Akishajua tu kufungua wallet, akiona neno swap, BUSD zote anaenda anaziswap. Akishaingia kwenye Telegram akakutana na wauni huko, kesho yake umuoni, kwa sababu ya burning. Yani tumekamata kamata, yani tumeokota okota watu. Na kati ni profession. Yani hiki kitu ni profession. Yani tunaposema hizi biashara ambazo zina involve watu ni profession. Sawa, hata ukiwa ni mjanja namna gani, hata ukiwa na akili namna gani, somewhere utavuruga tu. Ndio maana mimi sometimes naenda nafika sehemu, naona ngoma, narudi nyuma, najaribisha hiki, najaribisha. Professional huwa ajaribu jaribu. Professional anakuwa na plani kabisa ya muda mrefu, iki na contingency plan. Ikifeli hapa nitafanya hiki, ikifeli hapa nitafanya hiki, ikifeli hiki, tayari yani anajua. Ndio aweze kukurupuka kwenda kumwanzisha mtu biashara bila kujua kwamba huwa watu wanakimbia, bila kujua tu kwamba huwa wanakwama, bila kujua kama mtu hauna ndoto, wewe ni mfu, wewe ni dead body. Kwa hiyo inawezekana katika timu yako una wafu wengi, wapo wamekaa kwenye power line huko, kwenye power line. Yaani hata kwenda kutokea level ambayo anapaswa kutoa dola 160 hawezi. Na wakati biashara ni rahisi, na hiyo hela ni ya kwako, na wallet zilizochukua ni za kwako. Na ni kweli ana njaa na ni maskini mkubwa, lakini kwa nini ile umaskini inapaswa iwe motivation? Kuna watu mmoja wananichekesha. Kwa mfano labda anaweza kukuta ana issue, labda ana shida, mtu anakuwa ana shida. Akiwa ana shida umuoni, yani haumuoni kabisa. Siku kimuuliza, aise ndugu yangu mbona huonekani? Aise kaka nilikuwa na matatizo hivi hivi. Afu hayo matatizo yote yanatokana na umaskini. Hizo changamoto ndo inatakiwa zimfanye mtu a show up ili aende akatatue hizo changamoto. Yaani shida zinakufanya inabidi upambane ili yani hiyo ndio motivation ya kwanza. Yaani kama wewe hautaki raha, basi shida zinazokusumbua zinapaswa zikufanye uwe. Haiwezekani ukalala ndani wakati ni maskini. Unalalaje kwa mfano? Unalalaje ndani wakati hauna gari? Unalalaje ndani wakati hauna nyumba? Yaani unalalaje ndani wakati unanuka kwapa hata kununua perfume kwenda kuonana? Unalalaje ndani wakati hata kompyuta kwenda kufanyia presentation una? Unalalaje ndani wakati simu ya kutunzia maneno yako 12 iko kwa upline wako, alafu unalala ndani, unajitanua, unatembea mabega mbega, wiki inakata hujawajibika. Sio kosa lake, kosa ni wewe uliyemleta. Ni ajui, hawezi, yani ajui. Na mimi kuna kosa ambalo nililifanya binafsi, nakiri kutokujua. Hizi ni profession za watu, watu wamekaa vyuoni wanasomea haya masuala ya MLM, haya masuala yote haya makubwa makubwa, wamesoma, wanajua. Lazima uwe na dream cha kwanza, yaani kabla hujarukia mambo mengine, si ma blockchain yakafanyaje, utawaambia ndo ma blockchain mazuri utayafanya wewe, lakini ndoto yake itabakia moyoni mwake, ndoto yake itabakia. Nilikuwa nasoma kitabu cha Principles of Success cha Jack Canfield nafikiri, yes. Akasema siku moja mwalimu mmoja huko Marekani aliwaambia wanafunzi waandike ndoto zao. Mwanafunzi mwingine akaandika daktari, mwingine akaandika, wote wakaandika. Alafu ilikuwa iko katika mitihani, yani ni kama zina marks. Kama mtu akisema anataka kuwa daktari, yeye anapata marks. Sijui kama anataka kuwa rubani anapata marks. Anataka kuwa mwanasheria anapata marks. Yule jamaa akasema anataka awe na ile inaitwa ranch. Ranch kwa Kiswahili mimi sijui inaitwaje. Labda shamba ambalo lina uzio, alafu ndani yake unaweza ukaweka farasi au ukaweka ng'ombe, ukaweka mbuzi.
Lakini sisi kwa Watanzania tunaweka mbuzi na bata mzinga katika ranch, ila kwa wazungu matajiri wanaweka farasi. Akasema nataka ile liwe karibia na, yani akasema akaweka ukubwa wake. Yule mwalimu akamwangalia huyu kijana, akaona huyu kijana amekuwa kichaa huyu kijana huyu. Mwalimu akampa F, akampa yani 0. Akamwambia yani hapa sisi tunafanya zoezi serious, wewe unaleta mzaa. Yani sisi tuko tunafanya zoezi serious za kuandika ndoto, wewe unaleta mzaa. Akampa 0. Basi kijana tu akacheka, kati amepewa ile karatasi akacheka tu akakaa. Alivyokuwa amekaa, mwalimu akamhurumia, akamwambia nakupa nafasi nyingine ili nikupe max nzuri, basi naomba ukalichukulia ili zoezi serious, kaandike ndoto serious. Niko serious. Mwalimu anambia sitaki sifanye mchezo. Yule mwanafunzi alimwambia keep your marks, marks zako kaa nazo, I'll keep my dream. Mimi ndoto yangu mimi ya kuwa na ranch Marekani na kuwa na farasi ndani yake wengi, ndoto yangu mimi na keep, na wewe baki na marks zako. Huyo kijana ameandikwa na kile kwenye kitabu cha Principles of Success, moja ya matajiri wakubwa Marekani. Moja ya matajiri wakubwa Marekani. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Sasa hivi ni saa 4:11. Yaani tunaanza na dakika 10, dakika 15. Hivi kwa nini, yani kwa nini tunashindwa kuanza kamili? Yaani kwa nini tunashindwa kufika kamili watu wako 70? Yaani sijajua kwa nini. Au tuseme mkutano unaanza saa 2:30, alafu ile alafu saa 3 ndio tuanze. Hebu tuanzeni kufanyia majaribio hapa. Tufanyie majaribio kesho. Yaani kesho watu wote ambao mko hapa sasa hivi mnanisikia. Kesho ikifika kamili ingia kwenye mkutano. Ili yani tuwe committed kwenye, yani tuwe committed kwenye muda. Yaani kwenye muda, kwa sababu sasa hivi ukiangalia pia kuna mikutano mengine yanaendelea. Kwa hiyo sasa tukiwa tunachelewa, kwa sababu hii mikutano ni standard, yani ni standard, ni kama lecture. Haya masomo ni lecture. Yaani haya masomo ni lecture ambazo watu wengi wanazifanya. Mimi basi kwa siku ya leo kuna mtu kasifiwa sana, ndo amesema ametengeneza wakina Kifaru. Mimi nitamkaribisha kama ana muda, kama yuko kwenye mazingira mazuri, sababu sijawasiliana naye. Kiongozi Eva, kama uko kwenye mazingira mazuri, basi unaweza ukasema chochote kuhusiana na somo la jana la dream, kuhusiana na commitment. Commitment na dream ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Yaani huwezi ukavitenganisha. Yaani sawa na ndege hawezi kupaa na bawa moja. Lazima ndege apae na mabawa mawili. Bawa moja ni dream, jingine ni commitment, atafika kule. Kwa hiyo kiongozi Eva, kama uko kwenye mazingira mazuri, basi unaweza ukasema chochote. Ila kama haupo kwenye mazingira mazuri, basi mimi nitafunga huu mkutano.
Kiongozi good luck.
Yes.
Siko kwenye mazingira mazuri, lakini labda kwa dakika moja tu naweza nikaongea haraka haraka. Asante sana. Na asante viongozi wote mliohudhuria pamoja na wageni. Kwa kweli somo la jana na la leo haliwezi likatenganishwa. Yaani ukiwa na dreams na commitment lazima ziende pamoja. Kwa sababu ukiwa na dreams kama ilivyoelezewa vizuri kabisa na kiongozi Beni jana, ukiwa na ndoto alafu ndoto usipoweza kuifanyia kazi ili uweze kufikia, yani manifest, ina maana utaishia kuwa ndoto. Ndio hiyo hata ndoto za alinacha. Yaani utaishia kudream, utawishi, lakini kuna kazi inayotakiwa kufanyika, na kazi ambayo inatakiwa kufanyika ni ipi? Definitely ndio kazi ambayo siku ya leo imeelezewa vizuri na kiongozi Kifaru. Kwa hiyo hapo ndio kitu ambacho cha msingi. Niwapongeze sana viongozi. Kweli huku tunajifunza na apart from blockchain, Forsage na ulimwengu wa cryptocurrency, na mambo ya smart contract. Kwa kweli jamani, masomo haya ni mazuri sana kwa ajili ya kujengeka zaidi na zaidi na kuweza kufanyia kazi. Isiishie katika kujifunza, bali wanasema put it in action, yani kwenda kufanyia kazi ili sasa zile ndoto na mafanikio ambayo binafsi unayoyahitaji kwa timu, kwa jumuiya nzima, kwa sababu na ndoto kubwa, kuna maono makubwa, basi ndipo ambapo yatakayoweza kufanya nini, kufanikiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wote, niwapongeze kwa kuweza kusikiliza, niwapongeze kwa kuweza kujifunza. Jamani, tuende tukafanyie kazi. Kwa kweli katika jumuiya yetu naona tuna hazina kubwa sana. Kila mara tunapata viongozi tofauti na kila kiongozi anayekuja hiyo ndio sehemu yake ambayo ni nzuri, niseme ndio area yake ambayo ya kuweza kufanikiwa, mimi kuielezea vizuri, na ndipo ambapo tunapojifunza. Kwa hiyo mimi leo nimejifunza kama wengine walivyojifunza, na ndivyo ambavyo sasa tunaenda kufanyia kazi. Nawapongeze sana kwa kweli, kwa sababu mwaka huu kama Goodluck alivyosema, mwaka huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kupiga kazi, kumiliki vile vyanzo 24 jumla vya X3 na X4 na kukusanya BUSD, kwa sababu mwakani inafika mwakani huna wanasema wallet yako iko bado tupu, au ndo unasema unaanza kukimbizana, kwa kweli utakuwa umebaki niseme kama nyuma, na ndiyo sasa tutarudi katika ile group ya watu watatu, bilionea, milionea na wale ambao witnesses baada ya hafi ile ya mwaka 2024. Kwa hiyo 2024 25 pale wewe utakuwa ni nani? Ni witness. Na nisingependa kabisa from my heart mtu hapa katika jumuiya yetu abakie kuwa kwamba I wish nilikuwa nimelala, nilikuwa sijajua. Ndio maana kuna ndoto inaweza kukusukuma ili uweze kufanya kazi, uwajibike na kwa pamoja katika timu kufanikiwa. Jamani, asanteni sana. Nafikiri imetosha kwa siku ya leo. Themanini sijaweza kuweka video yangu, lakini nafikiri imesikika vizuri. Siko kwenye mazingira mazuri, lakini tumeelewana. Basi kwa pamoja twende tukachape kazi, tukafanyie kazi vyote tulivyofundishwa ili tuweze kufanya nini? Kufanikiwa. Kwa hiyo yule mtu ambaye wanasema anayefanya kazi, kila anachojifunza ndiyo ambaye anakuwa one step ahead kuliko yule anayejifunza kila siku, kwa sababu huko hatuko katika kupeana certificate za uprofesa na kadhalika, bali unachojifunza kakifanyie kazi ili kikupatie matunda. Asanteni sana na Mungu awabariki sana na usiku mwema. Basi nakumalizia kiongozi Goodluck, Mike nairudisha kwako. Shukran sana.
Asante kiongozi Eva, nashukuru sana kwa maneno mazuri na yenye busara. Video ya jana ya Dream by Mr. Benny tayari ipo na nilituma kwenye magrupu, iangalieni iwe somo kwako. Kiongozi, video ya leo ya uwajibikaji by Mr. Kifaru nitaiposti siku ya leo, lakini kesho saa 7 mchana nitasimamia show. Nitafundisha vitu vizito kesho. Nitakufundisha kwamba smart contract ni mwaka huu, NFT, DeFi mwaka kesho. Nitafundisha vitu vizito kesho saa 7. Naomba mjazane kesho siku ya Ijumaa. Alafu jioni msikose surprise nyingine kama hizi zinakuja. Alafu tutaingia kwenye Super Saturday tukiwa vizuri. Mungu awabariki sana. Naomba tumpe kiongozi wetu Kifaru zawadi moja, kwa sababu jana tulimpa hiyo. Ndio naomba tujiunmute kwa hizo, tuwapeni hawa watu wanaotupa madini bwana, hata na yeye apate ka video kake, watu wako wanamshangilia. Naombeni tu mjiunmute, tumshangilie, tumpe pongezi zake nyingi. Jamani, tujiunmute kama kuweka video na yeye afurahi, ili hata watu viongozi wengine
Big up, big up Kifaru, big up, umetuwakilisha wadau.
waje. Kifaru oye, oye, Kifaru oye,
Saa moja.
Kifaru, big up, hongera sana, umeleta sana.
oye, Kifaru moto, Kifaru fire.
Oyo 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 oyo.
Kifaru oyo, oyo, oyo,
Oya, oya, oya.
Ah.
oyo, Mr.
Pamoja, tuko pamoja.
Kifaru.
Mwamba Mr.
Oyo, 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 thank you,
Woyo, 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 woyo,
Fanya kazi kubwa sana.
thank you, thank
woyo.
Oyo.
you.
Sana Kifaru.
Mr.
Woza, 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 woyo, woyo.
Kifaru, oyo, fire. Yes, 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 yes.
Aya.
Thank you, thank you. Mwalimu Kifaru, oye!
Pongezi.
Oye, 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 oye.
Big up, big up.
Mwalimu Kifaru, thank you, thank you.
Babwali anakula kuku tuko.
Yes.
Wako.